Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Mbirikiri wilayani Serengeti, Christina Kibuni, amesalimisha silaha aina ya SMG yenye namba BIN NBB 33266, risasi 251 na magazini 4 kwa jeshi la polisi mkoani Mara. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara Philip Kalangi amesema mwanamke huyo alisalimisha silaha hiyo baada ya jeshi la polisi kuendelea kumsaka mume wa mwanamke huyo Machori Mwita Maneno, ambaye anatajwa na wahalifu wenzake waliokamatwa kuwa ndiye amehifadhi silaha hiyo. Ndipo mwanaume huyo alipomwambia mke wake aichukue silaha mahali alipoificha na kuwapatia polisi. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amas kutoka Musoma, Mara.
Operesheni za jeshi la polisi mkoani Mara kwenye wilaya za Butiama, Musoma, Bunda na Serengeti zimefanikiwa kukamata silaha, nyara za serikali na bangi. Katika tukio la aina yake, mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Mbirikiri wilayani Serengeti, Christina Kibuni, amesalimisha SMG ikiwa na risasi 251 na magazine 4. Ilikuwaje mwanamke huyo akasalimisha silaha hiyo? Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara Philip Kalangi anaeleza.
Ni mume wa huyu Christina aitwaye Machori Mwita Maneno, baada ya kupata taarifa kwamba anatafutwa na polisi, basi alitoroka, lakini alimwachia maelekezo mkewe kwamba achukue hiyo bunduki na kuipeleka kwenda kuisalimisha kwa askari. Ndipo askari walipofika huko, basi huyu Christina aliweza kuwakabidhi hiyo askari. Jeshi la polisi tunaendelea na juhudi za kumsaka mtuhumiwa, hivyo tunawataka wananchi waweze kutoa taarifa mbalimbali za kuweza kufanikisha kukamata mtuhumiwa huyo.
Katika kitongoji cha Maregeri, kata ya Bukabwa, wilaya ya Butiama, askari wamekamata magunia ya bangi na kufyeka bangi.
Askari wa jeshi la polisi walipata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba mtu mmoja aitwaye Musa Ojuma, jina maarufu Kasala, anajihusisha na ulimaji na uuzaji wa bangi. Basi askari kwa kushirikiana na viongozi wa kijiji walifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kufanya upekuzi, ambapo walifanikiwa kukamata mifuko minne ya bangi iliyokuwa ndani ya magunia yenye ujazo wa debe 6 ikiwa ndani ya nyumba, na vile vile walifanya upekuzi maeneo ya jirani ya nyumba ya mtuhumiwa na kufanikiwa kukamata mabaki ya miche ya bangi katika shamba ambalo linamilikiwa na mtuhumiwa ambayo ilikuwa bado haijavunwa.
Wito kwa wananchi.
Watu wote ambao wanajihusisha na uhalifu, ujangili au kuficha wahalifu waache mara moja tabia hiyo, kwani inahatarisha amani na usalama katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Na endapo mtu yoyote atagundulika anafanya vitendo hivyo, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Kutoka Musoma, Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.